Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Kile ambacho nakuomba ni kope lako sikio ni kusimulie yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu. Wakenya wameweza kuachwa kwenye mdomo wazi, yaani kuduaa, baada ya kuweza kugundua kwamba katika mswada ambao uliweza kupitishwa bungeni na wabunge wa Kenya Kwanza, mswada ambao ulikuwa unatetea matozo ya kujenga nyumba za bei nafuu yaweze kukua stamped katika katiba ya Kenya, kwamba wataenda kulipa up to 27,000 Kenyan shillings kila mwezi kujenga hizi nyumba za bei nafuu, nyumba ambazo zimeweza kubainika kwamba ni za matajiri. Hapo awali, mtazamaji wangu, mahakama iliweza kupiga marufuku hii housing project deduction kwa sababu haikukuwa na framework. Mahakama ikaweza kuwaambia kwamba first of all hawakufanya what we call public participation. Kenya Kwanza pamoja na wabunge wake wakakimbia kimbia hapa na pale, wakaelekea katika counties ambazo wanajua kwamba wako na wafuasi wengi, wakafanya kitu ambacho kinaitwa public participation. Mahakama ikasema kwamba serikali ilikuwa imefungia nje wale watu ambao hawana kazi katika utoaji wa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Sasa hivi, amini usiamini, hata zile pesa ambazo Wakenya ambao wako na kazi walikuwa wanatoa every month zimeweza kuongezeka, zimeongezeka mara mbili. Kama Mkenya alikuwa na contribute 1000 towards to housing construction, sasa hivi ataenda kulipa 2000. Nitakueleza kwa nini, lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali chukua sekunde yako moja mbili, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. William Ruto ameweza kuwamaliza Wakenya. Amini usiamini kwamba hatuna wabunge ambao wanatutetea. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Wabunge wa Kenya Kwanza walijua fika kwamba Wakenya wataenda kuongezewa gharama ya kulipa pesa nyingi za kujenga nyumba za bei nafuu, lakini kutokana na kwamba wao waliitwa upande wa Naivasha wakahongwa kitu kidogo, wakaenda wakapitisha ili Mkenya wa kawaida aendelee kunyanyaswa in the name eti kwamba they want to create job opportunities. Sasa Wakenya waliwaambia kwamba wanataka kazi za mjengo. Tuko na vijana ambao wameweza kusomea ICT, tuko na vijana ambao wameweza kusomea teaching, tuko na vijana ambao wameweza kusomea udokta, unasi, udereva. Waliwaambia wanataka kwenda kukoroga kokoto, badala ya taifa letu la Kenya liweze kuwatafutia kazi ambayo kulingana na hao vijana waliweza kusomea, rais na naibu wake wanawachukua vijana kuelekea kwa mjengo. Kulingana na kituo cha Citizen TV wakaweza kuripoti hivi jinsi ambavyo unaona hapo: non-salaried persons to pay 1.5% from gross income generated from business for housing levy fund. Government urges all to formalize their businesses to benefit from the tax reliefs. Unasikia? Wale ambao hawana kazi za serikali ama kazi za kampuni, wale ambao wameweza kujiajiri, maybe wafanyabiashara, wale wa mitumba, wameweza kulazimika sasa kulipa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu baada ya wabunge wa Kenya Kwanza kupitisha hili, na serikali imeweza kuwalazimisha kwamba waweze kuandikisha biashara zao ili waweze kuondolewa relief kidogo ya tax. Unaona jinsi ambavyo wanawadanganya hapo penye wanasema kwamba government urges all to formalize their businesses to benefit from tax reliefs. Yule kijana ambaye anauza mtumba, yule mama ambaye anauza mtumba, yule mzee ambaye anauza mtumba ameweza kulazimika kwamba aende KRA office apate form kwamba yeye anafanya kazi ya mtumba, na every month anaenda kuchukua stock maybe ya 120,000. Hii stock ya 120,000 ameunda faida ngapi? Hizo ndizo forms ambazo wanataka. Serikali inataka kama wewe ni mfanyabiashara, maybe kama uko na kakioski chako, uko na duka yako, kipindi ambapo unaenda kuleta stock, wanataka waweze kujua ulienda kuchukua stock ya kiasi kipi, umeunda faida gani, ndiposa waweze kupata 1.5% tax. Just imagine tuko na wale watu ambao wako na biashara kubwa kubwa, na nielewe mtazamaji wangu, kama tunasemangaje wholesalers. Sasa hivi watalazimika kuenda kuandikisha form, kwenye form ile stock ambao wameweza kuleta, maybe stock ya milioni 1, stock ya nusu milioni, serikali iweze kupata data. Failure to do that, you will be subjected to fine or 1 year jail. Nasikia mtazamaji wangu, kama hautaweza kuandikisha biashara zako, kama we ni mama mboga mwenye nakata mboga, serikali inataka data ya mboga ambazo unauza, unaunda faida gani, ili uweze kugenerate 1.5% ya kujenga hizi nyumba za bei nafuu. Failure to do that, utaenda kutolewa tax, yani utaenda kutolewa fine ama uweze kufungwa kwenye jela. Vile vile mtazamaji wangu, kando na hao, William Ruto sasa ameweza kuongezea wale Wakenya ambao wameweza kuajiriwa mzigo. Kama ulikuwa unalipa 1000 ya kujenga nyumba za bei nafuu, sasa hivi utaenda kulipa 2000. Why am I saying so? Because waliweza kumuondoa mwajiri kutoka kulipa 1.5% ya affordable housing, kwa sababu hapo awali kama ni serikali ilikuwa imekuajiri, mtazamaji wangu, every month ulikuwa una contribute maybe 1000 ama 2000 kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Alafu kipindi ambapo umecontribute zile 1000 ama 2000, serikali nayo ilikuwa inakulipia 1000 ama 2000 juu, in general zinaenda kukaa 4000 ama 2000. Yaani walikuwa wameleta hii kitu inakaa kama NSSF, so unaelewa NSSF, hii zile pesa za uzeeni, unatoa 500, kampuni inakutolea 500 ama serikali inakutolea 500, inafika 1000. So hii housing levy nayo ilikuwa imekuwa hivyo. Kama ni kampuni imekuajiri, unatoa 1000, kampuni nayo inakuongezea 1000. Sasa wewe umecontribute 2000 za kujenga nyumba za bei nafuu. Amini usiamini, katika mswada ambao uliweza kupitishwa bungeni na wabunge wa Kenya Kwanza, waliweza kuexempt, waliweza kumuondoa mwajiri kutoka kulipa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Meaning, ewe Mkenya ambao umeweza kuajiriwa, utaenda kugharamika kutoa zile 2000 ama 4000. Watu ambao wako na biashara ambao wameweza kujiajiri wataenda kulipa up to 27,000 Kenyan shillings according to zile biashara ambazo wanafanya. And this is the person mwenye aliweza kuenda Mlima Kenya, mwenye aliweza kupita kote nchini akiwaambia kwamba wafanyabiashara, mama mboga, vijana wa bodaboda, watu ambao wamewazuia musipate nyumba za bei nafuu ni Azimio pamoja na hawa watu ambao wameweza kuajiriwa kwa sababu wamekataa hawalipi pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Tukaweza kuona vijana wa jua kali upande wa Nairobi wakilipwa 100, 200, 500, 1000, wakaandamana eti kwamba wanataka nyumba za bei nafuu. Amini usiamini, wale watu wa jua kali wataenda kulipa. So walikuwa wanajisogeza kuelekea kwa moto, kwa sababu wale watu wa welding jua kali wataenda kulipa, wapende wasipende. Kuanzia sasa hivi utakuwa unaona watu wa tax, watu wa KRA wakipita karibu na duka lako, wakipita karibu na welding yako, wakipita karibu na garage yako ya kuunda magari, wakitaka pesa. Amini usiamini, si waliandamana? Si waliandamana wakisema kwamba wanataka nyumba? Ndio hizi sasa nyumba wameweza kuletewa. And William Ruto was the same person akienda Mlima Kenya akiwaambia kwamba watu ambao wamewazuia msipate nyumba ni hawa watu ambao wako na pesa na Azimio, kwa sababu wamekataa wasilipe pesa. Someone quoted Ruto, Bwana Ruto akisema hivi, Ruto went to Mount Kenya and incited them that those with pay slips were the ones blocking them from owning houses. They clapped and cheered, not knowing it was about to lick them properly. Someone tell the DJ to crack up the volume because we must be there no matter what. Unaona huyu Mkenya anasema kwamba Bwana Ruto alienda Mlima Kenya, akaincite Wakenya wa Mlima Kenya, akaincite wafanyabiashara wa Mlima Kenya, akaincite vijana wa bodaboda upande wa Mlima Kenya kwamba nyinyi vijana wa bodaboda, nilikuwa na plans ya kuwajengea nyumba, lakini hawa Wakenya ambao wako na pesa, hawa wenye wameajiriwa wamekataa kulipa pesa. Hawa viongozi wa Azimio wamekataa nisiwajengee nyumba za bei nafuu. Watu wakapiga makofi, wakapiga mbinja, wakisema kwamba wanataka nyumba. Sasa hivi waamini usiamini, watu wa Mlima Kenya, nyinyi ndio mtaenda kuteseka kulipa 27,000 Kenyan shillings kujenga hizi nyumba za bei nafuu. Kwa sababu gani? Watu wa Mlima Kenya, nyinyi ndio wafanya biashara wakuu hapa nchini. Sisi tunawategemea. Nyinyi ndio mko na biashara kubwa hapa nchini, sisi ndio tunawategemea. Sasa zile biashara zenu, amini usiamini, utakuwa unalipa up to 27,000 Kenyan shillings kujenga nyumba za bei nafuu, nyumba ambazo hautaweza kumiliki kwa sababu kuna tajiri mwingine mwenye atakuja kupewa ufunguo wa hizi nyumba, sio wewe. Watu wetu wa Kisii, watu wetu wa Kisii, watu wazuri kabisa, wale ambao mnafanya biashara, kwa sababu watu ambao ni Bantus, Kikuyu, Kamba, Kisii, those are the good business people we have in Kenya. Those business people, amini usiamini, mtaenda kugharamika. Na kitu ambacho kinawauma wa Kenya kabisa ni kipindi ambapo mtazamaji wangu wanagharamika kujenga hizi nyumba za bei nafuu, alafu pesa zao zinapotea, zinakuwa misused, kwa sababu you can't tell me that this 27,000 you are going to pay zitaenda kwa affordable housing zote. Kuna zenye zitaenda kuibwa, kuna zenye zitaenda kutumika vibaya. Like now, kuna habari ambazo zimeweza kutolewa na Nation Media hapa nchini kwamba Rigathi Gachagua aliweza kutumia 10 million kuweza kununua curtains upande wa nyumba yake upande wa Karen. Curtains 10 million. Kwani hizo curtains, hizo vitambaa za madirisha, vitambaa za milango zinakaaje hizi ambazo zimeweza kucost 10 million? Alafu Mkenya wa kawaida ndiye anaongezewa tax nyingi hapa nchini, kipindi ambapo serikali hii inatumia 10 good million kununua curtains. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la Daily Nation likaweza kusema kwamba austerity Gachagua splurges 10 million on curtains.
The amount spent on curtains alone could buy up to 12 houses under the Affordable Housing Initiative going by starting price of 840,000 for the unit. Unasikia Kenya Kwanza wameweza kutudanganya kwamba hizi nyumba zenye wanaenda kujenga, hizi nyumba za bei nafuu zitaanzia 840,000. Ukora mtupu. Zikiisha utaniambia. Just imagine Gachagua anatumia 10 good million kuweza kununua curtains. Na kuna mama mboga, kuna kijana wa bodaboda analala njaa kwa sababu anatolewa tax kubwa. Kuna Wakenya ambao hawana kazi kutokana na kwamba waliweza kuachishwa kazi, kutokana na kwamba hii serikali haijaweza kuunda kazi ya kuweza kuwapea, lakini wananunua curtains za 10 million. Kuna mtoto wa maskini hajaweza kurudi shule kwa sababu mzazi wake hana karo, lakini serikali inatumia 12 good million, 10 good million kununua curtains. Tunaelekea wapi? Sasa hivi amini usiamini, hauna wabunge ambao wanawatetea. Hauna mbunge ambaye anakutetea. Mbunge ameweza kupitishwa uweze kutoa up to 12 ama up to 20, 27 Kenyan shillings thousand kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, ili hali wabunge wa Azimio walikuwa na hoja nzuri kule bungeni, amendments, wakitaka hizi pesa za kujenga nyumba za bei nafuu zipunguzwe kidogo, wakitaka some rules ziweze kuwekwa ili tuweze kujua wataenda kutumia guidelines gani kipindi ambapo wataenda kumtoza huyu mfanyabiashara pesa za kujenga nyumba za bei nafuu, wataenda kutumia mfumo gani? Wabunge wa Kenya Kwanza wakapigia, wakatupa mbali, wakatupilia mbali amendments za Azimio. Sasa hivi watapita hapo nje kuwaambia kwamba Azimio wamefanya this, Azimio wamefanya that, kipindi ambapo wameweza kupitisha rules kule bungeni za kuwanyanyasa. Kenyans, please wake up. Kenyans, please wake up. Ifikapo 2027 muwatoa hawa wabunge ambao kazi yao ni kulipwa, alafu wanapitisha miswada ambayo inawanyanyasa Wakenya wa kawaida. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.